Ni ajali iliyosababisha vifo vya watu 8 katika eneo la Igodima jijini Mbeya baada ya magari mawili kugongana uso kwa uso majira ya saa 5 asubuhi. Huyu hapa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Musa Athman Taibu, anazungumzia ajali hiyo.
Kwa hiyo gari iliyotoka Chunya yenye namba za usajili T 649 DEA Noah, hii ndio iliyobeba watu 9. Watu 9 hawa waliotoka Chunya walikuwa wanakuja mjini Mbeya kwa ajili ya maziko kwenye msiba wa ndugu yao. Lakini kwenye kona hii kama ambavyo mmeona, tumekutana na hiyo, tumeikuta ajali hiyo. Katika watu hawa 9, mmoja ndiye ambaye bado yuko hospitalini anaendelea kupata matibabu, lakini wengine 8 tumekushawapoteza, wamekushapotea. Wanaume kati yao ni 3 na wanawake 5. Kwa hiyo huu ni msiba mkubwa tu unaosikitisha sana, unaoudhi kwa sababu ya tabia mbaya za madereva ambao hawataki kufuata sheria, tabia mbaya za madereva ambao hawana sababu ya namna yoyote ya kujifanya wana mahali wanataka kuwahi. Dereva wa gari ya basi ambaye ndio aliyekuwa amekaa upande wa mwenzie, mbali na aliyekuwa anakuja kutoka Chunya, na yeye wanasema alikuwa na mwendo kasi kidogo, kwa sababu alivyomuona mwenzie anakuja alikuwa na kila haja na sababu ya kuona huyu anavunja sheria. Kwa kukaa upande wake angeweza akasubiri angalau mwenzie huyu anayevunja sheria apite, huku akijulisha au akitoa taarifa kwa jeshi la polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kabla hata ya kufika kule anakokwenda.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika aliyefika punde tu baada ya ajali hiyo kutokea alikuwa na haya ya kusema.
Na mpaka ninavyozungumza muda huu miili ya marehemu watatu walikuwa wametolewa na mmoja ambaye ameharibika sana na sio rahisi kumuonyesha mahali popote. Wanne naye tayari ameshatolewa. Jitihada kutoka kwa polisi wetu RPC na wasaidizi wake, zimamoto, wananchi wote wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki kazi hii. Nichukue fursa hii kwanza kutoa pole kwa familia zilizoondokewa na ndugu zetu ambao wameshapoteza maisha, lakini pia nitoe pole kwa wananchi wote wanaozunguka katika eneo hili. Wito wangu katika kipindi hiki kigumu kwamba wananchi wawe watulivu, kwa sababu serikali ambayo mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla ambaye naye yuko kikazi nimempa taarifa, na sasa tunaendelea kuhakikisha kwamba tunazungumza kwa ufupi na kamati ya ulinzi na usalama ili kuchukua tahadhari zingine ili ajali zingine zisiendelee kutokea. Msisitizo ni kwamba madereva wote wanaoendesha vyombo hivi vya moto ni vizuri wakazingatia sheria na taratibu zinazowahusu hasa wanapokuwa wakiendesha vyombo hivi vya moto kwenye barabara. Barabara hii ya kutoka Mbeya kuelekea Chunya ni barabara ambayo ina kona kona kali nyingi sana.
Dennis Daudi ni ofisa mfawidhi mamlaka ya udhibiti usafirishaji majini na nchi kavu SUMATRA kanda ya nyanda za juu kusini.
Gari letu ambalo limesababisha ajali kuweza kugongana na gari dogo la private ni gari ambalo sisi tulilipa leseni ya kutoa huduma ya kusafirisha abiria kutoka Mbeya kwenda Isangawana, ambapo magari ambayo tunayo ni yale ambayo yalikidhi viwango vya kusafirisha huduma ya abiria kutoka haya maeneo kwenda eneo lingine. Kwa eneo la wilaya ya Chunya, kwa kweli huduma ya usafiri ambayo tumekuwa nayo, tuna magari ambayo yanakidhi vigezo kwa sababu yaliyo mengi ni yale mapya. Lakini kuna maeneo ya vijijini ambayo changamoto za barabara zimekuwepo. Magari haya tulionayo makubwa, kwa mfano Igembe Sabo ni gari ambalo lilikuwa likitoa huduma ya usafiri eneo la mkoa wa Morogoro. Lakini kwa baadaye sisi baada ya kuona kwamba eneo la Isangawana wana huduma ya usafiri kidogo, tukahamasisha mmiliki kuweza kuleta gari huku kuweza kutoa huduma. Tukilitazama gari lenyewe lilivyo, kimsingi mifumo ya miundombinu yake kuanzia matairi na mifumo yake ipo vizuri, maana limekuwa likitoa huduma hapa mara nyingi. Na kilichotokea kwa mfano tunaweza tukasema kwamba ni yale makosa ya kiudereva, kwa sababu linapoonekana ni kwamba gari lipo eneo ambalo halikustahili liwe upande ule.
Na hawa ni wananchi mashuhuda wa ajali hiyo.
Tupo kwenye ile gari, ghafla kwenye hiyo kona tukaona, yani kwa mbali mimi niliona Noah inatoka huko, ilikuwa kwenye spidi sana, umeona. Sasa ile spidi Kwa hiyo gari yetu ili iliumbia hivi kidogo kwa sababu ya ile kona, ili kubalance hii kona. Sasa na yule kule mwenye dereva wa Noah alivyokuwa kule, alivyoona tena huyu kwa Igembe ameenda hivi, ikabidi ayumbie tena kidogo hivi. Sasa wakati dereva wa Igembe anayumbia huku kwenye site yake, basi wakawa wamekutana akagongana.
Huyu mwenye Noah alikuwa mwendo kasi, alikuwa mwendo kasi, ndio sababu ya ajali hiyo. Nafikiri kama angekuwa sio mwendo kasi angeweza kupunguza punguza, huyu angeweza kumwachia saiti angepita. Sasa imeshindikana kwa sababu alikuwa kasi, ndo wakaja kuvaana pale katikati pale barabara, ndio vikasukumana mpaka upe.
Ajali jinsi ilivyokuwa imetokea hii inavyoonyesha ni makosa madogo madogo kulingana na gari lilivyo na barabara yetu jinsi ilivyo. Nafikiri dereva wa upande wa kutoka mjini kuelekea Chunya na wa kutoka Chunya kuja huku wote walikuwa wame concentrate kwa akili moja, wakiwa na maana kwamba mimi labda nihamie huku nitamsaidia huyu na mimi nihamie huku nitamsaidia huyu, ndipo ajali ilipoweza kupata.
Nilikuwa nimekaa nyuma kabisa, siti za nyuma, kwa sijaona ilivyotokea tokea, nikashangaa tu nani ghafla ajali imetokea.
Tulikuwa pamoja, mimi mwenyewe nilikuwa nimeinama, sikuelewa hata ajali ilivyotokea tokea, nikashangaa tu mtikisiko.
Wewe unaelekea wapi?
Chunya.
Naitwa Ndulile.
Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa jirani na dereva.
Ndio.
Nikakuta tu kagari kale kanatusogea kanakuja kwetu, ndio tukakuta hapo hapo gari yanagongana. Ndio hapo hapo yule dereva katoka mwenye gari na sisi ndio tukaanza kutoka wakati nimesimama gari.
Yaani mimi nikakuta tu ghafla tu tukawa tumeenda hivi tumejigonga kwenye hilo huko. Tukawa tumeumia mimi baadhi.
Unajisikiaje wewe?
Mimi salama kabisa.
Kutoka hapa katika eneo hili la Igodima jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.